Sasa ni ipi historia ya kadhia hii hapa Tanzania ili tuelewe mchezo unaochezwa? Kwanza, Mashia huko nyuma, wengine hata tulikuwa hatuwajui Mashia. Tumezaliwa hatujui ushia sisi, wala Mashia hatujui. Tumeanza kusikia ushia kuanzia mwaka wa 1979, mapinduzi ya Irani yaliyoongozwa na Ruhollah, yeye anaitwa Ruhullah, lakini ma huwa Ruhullah, ma yakunu Ruhullah kahakadha, lakini wao wanamuita Ruhullah wa Ayatullah, wa ma yakunu Ayatullah kahakadha. Ayatullah Khomeini aliongoza mapinduzi ya Kishia ya Iran. Tukaanza kuona sauti ya Iran inatangaza Mashia, na hapa Tanzania harakati zikaongezwa za Bilal Muslim Mission, ikaanza kuja na vijarida vinaitwa Sauti ya Umma. Wewe unaenda posta kufungua sanduku lako la posta, unakuta mle ndani kuna kijarida Sauti ya Umma, aliyetuma haijulikani, lakini vilikuwa vinatumwa na nani? Na Bilal Muslim Mission. Hapo ndo tulianza kuona ushia, kuusikia ushia, lakini hatukushtuka kwa sababu mashia walibaki huko walipo na sisi Ahlusunna wal Jamaa huku tulipo. Hata tulipokuwa na maulidi zetu, tulipokuwa na hafalati zetu, mashia ilikuwa hawahusiki kabisa, sio kwenye sherehe za Idi wala kwenye lolote. Mashia walikuwa kivyao, kama walivyokuja mashia Ithna Asharia walikuwa ni hawa hasa wanaitwa Buhra. Mashia Ithna Asharia walikuwa na husainia zao. Sisi twaita misikiti, lakini mashia ahla na hawana misikiti, wana husainia, wana mahala wanapoenda kumwabudu Husaini mle. Ilikuwa humo, na walikuwa wengi wao ni Wahindi. Ushia ulikuwa dini ya Wahindi. Muhindi Shia ana dereva wake, Ahlusunna wal Jamaa anamwendesha mpaka hapo kwenye msikiti wao huo, husainia yao. Dereva anabaki nje, yule anaingia ndani kufanya ibada zao, akitoka dereva anamchukua anamrudisha nyumbani. Hakadha kana, hiyo ndio hali tulikuwa nayo. Lakini baadaye hatua ikaja ya mashia kwa kuona wametumia mbinu walizoweza kuwatia mkononi baadhi ya mashehe wa Kisuna. Na lazima tuseme wazi, wengi wao ni mashehe walio chini ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Mimi nakumbuka nikiwa Arusha mwaka wa 90, nini kilitokea Arusha? Mashia ndio ambao walifadhili ujio wa mufti wa wakati huo kwenda kuwatimua mashehe waliokuwa wakifundisha Madrasatul Azhar katika msikiti wa Ijumaa pale mjini Arusha. Mashia ndio waliolipia safari na gharama zote, na mmoja wa mashehe wakubwa wa Kishia aliyetumika na mashia pale Arusha yupo mpaka leo katika baraza la ulama la Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Walipoona wamewatia mashehe, baadhi ya mashehe wa Kishia mkononi, wakaanza kudhihirisha hadharani sasa kuwatukana maswahaba. Na hili limechagizwa sana kama miaka 5 iliyopita hapa nyuma, baada ya kuingia mambo ya WhatsApp, Facebook na nini, ndio ikaanza kusambaa harakati za ushia kwenye mashia. Wako vizuri sana katika mitandao ya kijamii. Hatua ya pili, mashehe wa Kisuni Ahlusunna wal Jamaa wakaanza kuwaradi mashia kwa nguvu kabisa. Ndugu zetu katika Salafi, mashehe katika Ansaru Sunna wakaanza kuwajibu mashia kwa nguvu kabisa. Katika hatua hii ikawa sasa mashia wamepata cha kusema, wanawaambia mashafi, wanawaambia mashehe katika hafalati za maulidi na nini, unaona wale wanaotutukana wale ni maadui zetu. Yaani mashia wanawaambia Ahlusunna wal Jamaa adui yao ni nani? Miaka yote, pamoja na marumbano kati ya Ansaru Sunna, Masalafi na BAKWATA na Masufi katika mambo ya kadhia za maulidi na khitima na nini, lakini sisi bado tulikuwa ni wamoja, tunaishi pamoja, hata tunaoleana. Hakukuwa na shida kabisa, kwa sababu kila mwenye ilmu anajua sisi na Ahlusunna wal Jamaa. Hizi ikhtilafu zilizoko na baadhi ya masail tunazijua. Makongamano yalifanyika baina ya wanaosema maulidi, khitima na nini na wale wanaosema hizi ni bid'a. Makongamano miaka 80 yalifanyika, Ikafika mahala tukaelewana, haina shida, kila mtu aendelee na anavyoendelea. Lakini mashia wakaja sasa wakasema kwamba kuambia masuni wenzetu, hawa ndio maadui zetu. Yani nikakumbuka sana kile kisa cha ukiltu yauma ukila thaurul abyadhu. Kuna kisa cha zungumzwa, simba alikuwa na ujamaa. Ni kisa cha kufikirisha. Simba alikuwa na ujamaa na ng'ombe, ng'ombe mwenyewe mweupe, na kulikuwa na ng'ombe watatu, ng'ombe mweupe, mwekundu na mweusi. Simba siku moja anamwambia ng'ombe mweupe, bwana, mimi nina hamu ya kula nyama ya ng'ombe. Yule ng'ombe mweupe akataka kukimbia, simba akamwambia, usikimbie rafiki yangu, sio wewe, sio wewe, mimi na maana yule ng'ombe mweusi. Wewe ng'ombe mweupe bwana, rangi yako nyeupe, unapendeza kabisa. Yule mweusi hata hapendezi. Mimi nataka kumla yule ng'ombe mweusi. Ng'ombe kwa uhayawani wake, yule ng'ombe mweupe akaamini maneno yale ya simba, akakamatwa simba, ng'ombe mweusi akaliwa. Ikakaa ikafika masiku yamepita, simba akamwambia tena ng'ombe mweupe, mimi bana na njaa bana, nataka kula nyama ya ng'ombe bana. Akashtuka vile vile, akamwambia bana, nishakwambia bana, la tajza, usipapatike, usibabati, we sio wewe, mimi namkusudia yule ng'ombe mwekundu yule, rangi yake haivutii, mwekundu, wewe ni ng'ombe mweupe, haina shida. Kwa uhayawani akaamini tena maneno yale, akaliwa ng'ombe mwekundu. Wamekaa, ikafika siku simba akamwambia ng'ombe, sasa rafiki yangu bana, leo hakuna namna, mimi nataka kula nyama ya ng'ombe na ng'ombe hakuna, aliyobakia ni wewe. Ng'ombe akataka kukimbia, simba akamrukia, kamrarua. Wakati anararuliwa, yule ng'ombe akawa anasema, ya laitani arift, laiti ningejua, ukiltu yauma ukila thauru labyadhu, nililiwa siku ile alipoliwa, ukiltu yauma ukila athauru alaswadu, nililiwa siku ile alipoliwa ng'ombe mweusi. Kumbe toka alipoliwa ng'ombe mweusi mimi nilikuwa nimeshaliwa. Hawa mashehe wanaokumbatia mashia hawajui mashia wana mpango gani. Tutakwambieni kuhusu mashehe wanaowajua mashia. Kama nyinyi hamwajui mashia hapa Tanzania, tutaanza kuzungumza kuhusu mashehe. Aqwal kibari alulamai al-Azhar sharif fi shi'ati ithna ashariya, maneno ya maulama wakubwa wa kutoka Al-Azhar Sharif, maulama 28 wanazungumza nini kuhusu hayo mnayoyafanya nyinyi leo hapa Tanzania, atakribu baina sunna wa Shia, kukurubiana baina ya masuni na Shia. Maulama 28 tutafanya musalsal wa kujua mashehe hao kiasi tutakachojaliwa, ili na nyinyi mjue kwamba hawa wanalao jambo. Kwa hivyo mashehe katika hatua ya pili walioonekana wanapingana na mashia ni mashehe wa Ansaru Sunna na mashehe wa Kisalafi. Kwa hiyo ikawa mashia rahisi kupenya baina ya Ahlusunna, kuwafarakanisha mashafi na Answari na masalafi kwa kunyosha kidole kwamba hawa masalafi na maanswari ndio maadui, nyinyi ni wenzetu. Ikaja hatua ya tatu. Hatua gani? Wakaingia baadhi ya mashehe wa Kisuni kuwatakasa mashia kwamba mashia hawana matatizo, wakawaalika kwenye hafla zao za maulidi na nyingine, na hao mashehe wa kishia wakaambiwa wasimame mbele ya kidamu nas, wasimame kidamu nas, na wakaulizwa eti nyie mnawatukana maswahaba, unategemea nini? Ukamuulize Shia mbele ya umati wa masuni, wewe unatukana maswahaba, unategemea atakwambia ndiyo mimi natukana maswahaba? Lazima ingie kwenye akili, atakataa. Na hivi wanatakia. Yule shekhe wa kishia akasema sisi hatutukani maswahaba. Shekhe wa kisuni akasema mmesikia? Mmesikia maneno kutoka kwa shehe huyu wa kishia, mashia watukani maswahaba. Kwa hiyo ikawa njia rahisi ya kuwatakasa mashia kwamba watukani maswahaba, na mashia wakaona raha kweli kweli. Ikaja hatua ya nne, mashia kwa kuona raha wakazidisha klipu za video mitandaoni kutukana maswahaba, kwa kuona wamekingiwa kifua, wamekingiwa kifua tena na mashehe wakubwa katika nchi hii wa Kisuni na viongozi wakubwa wa taasisi Za Kiislamu nchini, taasisi kubwa ya Kiislamu nchini, ikawakingia kifua Mashia. Mashia wakaona hapa hapa tumepata, wakavurumusha clip na kwenye TV yao inaitwa IBN TV wakawa na vipindi Ahmed Jalala anazungumzia kuwatukana maswahaba, kuwasingizia, kuwasema uongo, na klipu zipo, hawawezi kukanusha, ziko hadharani. Wanazungumzia jinsi Abubakar alivyotoa amri, wakaburuzwa watu wa nyumba ya Ali, na Ali akaburuzwa amefungwa kamba ili akale baya mbele ya Abubakari, ikawa vurumai zile sababu ya kutoka mimba ya Fatima, na uongo mtupu. Mashia wakavurumusha. Baada ya vurumai hizo za Mashia kuvurumusha clip mbalimbali, ikaja juhudi sasa hii tuliyoiona ya mashehe wenye ikhlas katika Alusunna, Mashafiia, Masufi, wasoma maulidi, khitima nini, wakawa wanatumia hadhara hizo kuwatahadharisha Waislamu juu ya ubaya wa kujikurubisha na Mashia, ubaya wa Mashia kiimani, kuwakumbatia Mashia kwa sababu wanatukana maswahaba. Ikawa sasa imetisha sana hii. Kwa kutisha Mashia wakatumia mbinu mbili zifuatazo. Mbinu ya kwanza, wakaitisha kongamano kubwa, wakatangaza kongamano linaitwa Umoja na Mshikamano kati ya Masuni na Mashia. Kongamano lilifanyika pale Kigogo kwenye kituo kikubwa cha Mashia cha Al-Ghadir. Wakaalikwa mashehe, katika mashehe wakubwa alikuwepo Sheikh Musa Kundecha, amiri wa Baraza Kuu la Jumuiya na Taasisi za Kiislamu Tanzania, Baraza Kuu. Alikuwepo shemeji yangu Sheikh Hamisi Mataka, ameoa kwetu kule Kondoa. Nikawapigia simu mashehe hawa, jamani, vipi, mbona sasa mnaonekana mnawaahidi Mashia? Wote wakasema wametupigia simu hao Mashia kutualika, lakini hatutokwenda. Allah awalipe kila la kheri Sheikh Musa Kundecha na Sheikh Hamisi Mataka shemeji yangu, Allah awalipe kila la kheri na kuombeeni mdumu hivyo hivyo, vitisho vilivyotolewa visiwarudishe nyuma. Lakini shekhe mmoja aliyefilisika katika mashekhe takoski nyingi anatumika na Mashia, aliwahi kuwa msikiti wa Mtoro almaarufu kama Halifa Hamisi, akaenda kwenye kongamano lile na akaonekana anawakingia kifua Mashia, akidai kwamba hawa mashekhe wanaozungumza hawajitambui, hawa kina Mziwanda, kina Hatimi, kina Sheikh Samir na wengineo hawa katika mashekhe wa Kishafi, wasoma maulidi na khitima na nini, waliosimama kwenye maulidi wanaopinga Mashia hawajitambui, na kwamba wanatumiliwa na walio nyuma yao. Walio nyuma yao kina nani? Maanswari. Na kwamba maanswari ndio wavuruga amani na usalama wa nchi hii, hata kule Kibiti na Rufiji na kule Handeni ndio wao walikuwa wanafanya hivi, mawahabi. Anachongea Ansari Sunna dhidi ya serikali, lakini serikali ya Tanzania inajua Ansari Sunna ni kina nani, inajua Ansari Sunna hawana jingine zaidi ya kulingania dini, kulingania sunna za Mtume. Ansari Sunna hawana jingine, ni wanajenga mashule, wanajenga mahospitali, wanachimba visima katika vituo mpaka vya serikali, magereza, polisi, katika vijiji, kwenye majimbo ya wabunge wa CCM na wasio wa CCM. Wanajua taasisi za Ansar Sunna zinafanya nini, zinaleta madaktari kutoka nje ya nchi kuwatibu wa Tanzania bila kubagua dini zao. Hakuna swala la kwamba ni wafurutu ada au hawa ni magaidi, hakuna. Alifahamisi, unapoteza muda wako bure. Serikali ya Tanzania inajua Ansar Sunna ni kina nani kuliko wewe unavyojua. Hii ni hatua. Hatua hii ya kongamano la Mashia kuwavuta mashehe wa Kisuni waje wasimame nao likafeli, wakaamua kutumia sasa hatua yao nyingine. Ni hatua ya kutaka viongozi wakuu wa Baraza Kuu la Jumuiya na Taasisi, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, ukaitishwa mkutano mkubwa, umeona kwenye clip kule Tanga, Samahatu Mufti na mashehe wakubwa baraza la ulama wakaitwa na mawaziri, wakawekwa pale mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya, likatolewa karipio la nguvu kwamba hawa wanaopingana na Mashia wanataka kuvunja umoja wa Waislamu Tanzania, hawa wanataka kuhatarisha amani ya Tanzania. Kwa kweli hili ni jambo ambalo ndilo limenifanya mimi nizungumze hivi ninavyozungumza, kwamba wanataka Watanzania wenzetu kwa kutumia uhuru wao wa ibada, uhuru wao wa imani, kutetea imani yao, watiwe katika kosa la kuvunja amani, katika kosa la kuhatarisha usalama wa taifa. Madai haya Ni kisingizio cha kuvunja amani na usalama wa taifa, si kitu kingine, si madai mapya, yametumika sana huko nyuma. Ni kichaka tu cha kupinga haki. Na Sayyiduna Ali radhiallahu anhu alishasema katika suluhu ile baina yake na Muawiya, wakasimama hawa hawa mashia kumpinga Ali asifanye suluhu, wakatumia aya kwa uongo, wakasema inil hukmu illa lillah nahnu la nuridu as-sulh, sisi hatutaki suluhu. Kwa nini? Inil hukmu illa lillah, hukumu inahukumiwa na Mwenyezi Mungu tu, haiwezekani kuweka wanadamu wa hukumu. Wakasahau mtume alikuwa na hukumu, wakasahau kwamba maswahaba walikuwa wanahukumiana toka wakati wa Abubakar, toka wakati wa Umar, toka wakati wa Uthmani. Wanamwambia Ali inil hukmu illa lillah. Ali akawaambia innaha kalimatul haq urida biha albatil, ni kauli ya haki inakusudiwa batili. Na mimi ninasema kauli ya Samahatu Mufti kwamba wanawapinga mashia wanahatarisha amani na usalama wa nchi hii, hadhihi kalimatul haqi urida bihi albatila, urida biha albatila, hii ni kalima ya haki ya kwamba unataka kuonekana unatetea umoja wa Waislamu, unatetea amani ya nchi, usalama wa nchi, lakini kilichokusudiwa ni batili. Unataka kuwaumiza mashehe waliojitolea kusimama kuwapinga mashia. Wa hakika mimi nilitazama kwa namna nyingine, naweza kusema inna kalimatul batil urida biha albatil, ni kalima ya batili imekusudiwa batili. Samahatu Mufti, mimi unajua na kuheshimu, huwa nakuita kaka yangu. Kwa hili hapana, kwa hili la samahatu laka ya Mufti. Kwa hili mimi nitasimama na wanawachuoni wa Al-Azhar Sharif, na leo nitamzungumza mmoja hapa anasema nini, alafu na kuomba kwa ikhlasu na insafu, jipime wewe na huyu mwanamchuoni wa Al-Azhar Sharif nitakayemleta hapa anaozungumza mashia. Fanya lillahi, jipime wewe na huyo. Halafu sio hivyo tu, angalia akhera yako, sio dunia yako. Samahatu Mufti, hili suala la kudai kwamba wanaotetea haki ni wanahatarisha amani na usalama ni madai ya wapinga haki duniani kote wote. Katika kupigania uhuru wa nchi mbalimbali, wapigania uhuru wote walikuwa ni wahatarisha amani, walikuwa ni watu wanaovunja usalama wa taifa. Mwalimu Nyerere hapa Tanzania alihukumiwa kifungo kwa kudaiwa anahatarisha amani. Nelson Mandela alikuwa miaka 27 ndani, akaitwa gaidi, terrorist. Katika listi ya materrorist kule Marekani Nelson Mandela alikuwepo. Alipotolewa amepewa mpaka Nobel Peace Prize. Pale unapopigania haki, maadui wa haki huwa wanapiga lebo kwamba hawa ni wapinga amani, hawa ni wavunja amani, hawa ni watu wanahatarisha usalama. Hata Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam alipoanza dawa yake pale Maka, walienda Makureshi kwa baba yake mdogo, kwa ami yake, baba yake Ali, mzee Abu Talib, wakamwambia ya Aba Talib, ewe Abu Talib, inna ibna akhika kad sabba alihatana, mtoto wa ndugu yako Abdallah ametukana miungu wetu, waaba ni dinana, na ametia aibu dini yetu, wasafaha ahlamana, na amewafanya wenye hikima katika sisi ni wapumbavu, wadhallala abaana, na amewafanya wazee wetu wamepotea. Na sio hivyo tu, wafaka mujtamaatina, na amevuruga umoja wetu. Fa imma an tukifahu anna, ima wewe mwenyewe umzuie asifanye hayo, wa imma an takhli bainana wa baina, ima utuachie sisi tumdhibiti wenyewe. Angalia, Mtume anaambiwa amevunja umoja, faraka jamaatana, amevunja umoja wetu. Haya madai ya kwamba wanaopinga batili, wanaopigania haki ni wavunja amani na wahatarisha usalama, ni madai hata mtume wetu aliambiwa. Hatuwezi kushangaa. Inatakiwa ujue tu sababu ni nini, wanadai hivyo kwa sababu gani. Idha urifa sababu batala alajab. Ukishajua sababu ni nini, sababu ni dunia tu, sababu ni hivyo visenti vinavyotolewa, Batala la ajabu, hutoshangaa tena kwa nini watu wenye elimu zao, kwa nini watu wenye hadhi zao, kwa nini watu wenye madaraka yao wanasimama kwenda kuwatetea ruwaibidha, unasun ruwaibidhat, watu waduni kabisa. Kwa nini? Ujue kuna kitu. Mimi ningependa kumpa nasaha Samaatu Mufti, hebu aige busara za Mheshimiwa Rais wetu Dr. Mama Samia Suluhu Hassan. Kama ni hoja ya kwamba kuna wapinzani unaona wanakupinga, muige rais wa nchi. Rais wa nchi ana wapinzani, vyama vya upinzani. Alisema nini siku anazungumza na watu wa vyama vya upinzani? Aliwaambia, mkiona makosa yetu nyinyi watu wa vyama vya upinzani, twambieni, twambieni tujirekebishe, sote tunajenga nchi moja. Sasa Samaatu Mufti, usikimbilie kusema kwamba hawa wanavunja amani na usalama wa nchi kama vile unawashtaki kwa serikali. Simama, lete vitabu vyako, watetee mashia kwamba hawatukani maswahaba, hawakufurishi maswahaba, na sisi tutakuletea vitabu vya maulama ambao ni kibarul ulama fauka, walio juu yako wewe, wengine huwafikii hata kidogo. Tutakwambia vitabu wanasema nini. Miongoni mwao ni maaimatuna, aimatu ahlusunna wal jamaa al-arba, maimamu wanne wa ahlusunna wal jamaa, Imamu Abu Hanifa, Imamu al-Azam, Imamu Malik ibn Anas, Imamu Darul Hijra, Imamu Ahmad ibn Hanbali, Imamu Muhammad ibn Idris Shafi'i. Tutakuletea wanasema nini, tutakuletea kina Ibn Hajar al-Asqalani wanasema nini, kina Ibn Haytham wanasema nini, kina Ibn Taymiyyah wanasema nini. Tutakuletea Mufti wa Azhar Sharif Sheikh Jad al-Haqi, Ali Jad al-Haqi anasema nini kuhusu Mashia, alafu ujipime wewe na wabwana wakubwa hao. Lete vitabu, lete hoja. Kul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, sema lete hoja zenu kama nyinyi wa kweli. Kama Mashia tunapaswa kuwa nao kitu kimoja, lete hoja kutetea madai ya kwamba wao wanatukana maswahaba, watukani wanawadhalilisha maswahaba, wanakufurisha maswahaba. Lete hoja kuwatetea Mashia kwamba hawatukani maswahaba, hawakufurishi maswahaba, hawadhalilishi maswahaba. Lete hoja hizo, Samaatu Mufti na wengine wanaounga mkono min ansaru Shia, katika nyinyi mnaonusuru Mashia, leteni hoja, msikimbilie kwenye serikali na kudai hawa wanahatarisha amani na usalama wa nchi. Katiba ya nchi inatulinda. Tunayazungumza haya kwa mujibu wa katiba ya nchi, na hakuna aliye juu ya katiba ya nchi. Ibara ya 19(1) ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema hivi, kifungu kidogo cha kwanza: every person has the right to the freedom of conscience, faith and choice in matters of religion, including the freedom to change his religion or faith. Kila mtu ana haki na uhuru of conscience, wa hisia, faith, imani, and choice, na uchaguzi, in matters of religion, katika mambo ya dini, including the freedom to change his religion or faith, ikiwa ni pamoja na uhuru wa kubadilisha dini yake au imani yake. Kama shekhe na wengine mnaona mashia wanafaa, twambieni, badilikeni, nendeni muwe mashia, tujue moja. Msituchanganye hapa, mmesimama katikati baina sunna na shia. Nendeni kabisa kwenye ushia, tujue kitu kimoja. Kifungu cha pili kinasema protection of rights referred to in this article, ulinzi wa haki uliozungumzwa katika ibara hii, hiyo ibara ya kwanza hapo juu, shall be in accordance with the provisions prescribed by the laws, itakuwa ni kwa mujibu wa vifungu vilivyoelezewa na sheria za nchi, which are of importance, ambavyo ni vya muhimu to a democratic society, kwa ajili ya jamii ya kidemokrasia, for security and peace in the society, kwa ajili ya amani na usalama katika jamii, integrity of the society, mshikamano wa jamii ya Tanzania, and the nation cohesion, na umoja wa taifa. Hiki kipengele ndicho ulichokusudia kwamba utuingize tunavunja kipengele hiki. Sasa tuchukulie kwamba hivyo ndivyo, kwamba kuwasema mashia kutapelekea kuvunjika amani, kwa hiyo tunavunja sheria za nchi. Sasa tukuulize, mbona hatukukusikieni mkiwakataza mashia walipoanza kuwatukana maswahaba? Kama sisi kujitetea Tunahatarisha amani na utulivu wa nchi na mshikamano wa nchi na umoja wa Waislamu. Mbona hatukuwasikia mkiwakataza mashia walipoanza kutukana maswahaba? Au kwa kuwa mnaamini wao ni maasumuna, wao ni watakatifu, kwa hivyo wakifanya namna hiyo sisi wengine tuna roho za mawe, hatuwezi kukasirika. Bali wao tukisema nyi mashia mnatukana maswahaba, wao watakasirika. Sisi wakisema wakitutukania maswahaba wetu, sisi hatukasiriki. Kwa mwenye akili, kama tutatumia maneno ya kwamba wanavunja amani, ni mashia ndio waliotangulia kuvunja amani. Wao ndio wanastahili kujibu kwa nini wanawatukana maswahaba katika jamii ambayo inawatukuza maswahaba. Ukienda kwenye jamii ya watu wana mila na desturi zao, ukianza kuwatukania mila na desturi zao, wewe unahatarisha amani. Mashia sisi wametukuta mpaka kwenye hutuba zetu anatajwa Sayyidina Abu Bakari ni Siddiq radhiyallahu anhu, Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, Ali ibn Abi Talib karramallahu wajha. Wametukuta hivi. Leo wanatoa klipu na zipo klipu. Ningetaka ningewaambia wanaotengeneza hii video waweke hizo klipu, lakini nakwambieni mnaotengeneza video msiweke klipu yoyote ya mashia humu. Staki wachafue hali ya hewa. Hawa ni kama tunawasaidia tu, lakini klipu nyie wote mmeziona, wanamtukana Abubakari, wanamtukana Omari, wanaotukana Aisha na wengine. Wao walioanza, kwa nini hamsemi wanahatarisha amani? Kwa nini hamsemi kwamba hao ndio wanavunja amani? Kwa nini sisi tunaojitetea ndio tunaovunja amani? Leo baadhi ya mashehe wanasimama kidete kutetea wanao kupambana na wanaowatukana maswahaba na kuwapiga vita ili wasitukane maswahaba. Wanainuka mashehe wengine na majuba na vilemba kuwatetea wale wanaotukana maswahaba. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wanafikia mpaka kusema, nimewasikia baadhi yao wanasema kwamba huu ndio msimamo wa BAKWATA, huu ndio msimamo wa Baraza Kuu la Tanzania BAKWATA, na asiye kuwa BAKWATA sio Muislamu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yani asiyekuwa asiye ikubali BAKWATA na msimamo wake wa kukumbatia mashia, huyo sio Muislamu. Kauli hii ni kauli ya kufuru. Aj'altum fi imani almuslimina sab'ata arkanin, mmefanya katika imani ya Waislamu kuna nguzo saba. Si tunajua nguzo za imani ni sita: antu'mina billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bil yawmil akhir wa bil sharri khairi min Allah ta'ala. Nyinyi mmefanya kuna na nguzo ya saba inaitwa nguzo ya shahadatu BAKWATA, kwamba lazima Waislamu waikubali BAKWATA ndio wawe Watanzania, lazima wakubali BAKWATA ndio wawe Waislamu. Mmefikia hapo jamani? Mmefika kiasi hicho? Afi hadha sufla antum washuyukh, enyi mashaka mmeshuka kiasi hicho. Mna tofauti gani na kauli ya mashia sasa wanaosema asiyemkubali Ali sio Muislamu? Mna tofauti gani nyinyi? Mna tofauti gani? Mashia wana nguzo ya saba ya imani kwamba lazima umkubali Ali. Hata kwenye shahada, kwenye adhana yao wameweka ashhadu anna Ali amirul mu'minina waliyullah, nguzo ya shahada. Na nyinyi mmefanya kwenye nguzo, katika nguzo za imani kuna nguzo ya kuamini BAKWATA. Yani hadha hizbun ijtimaiyun dini, hiki chama cha kidini, huu umoja wa kidini unaitwa BAKWATA, mmefanya ni nguzo ya Uislamu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Alisema yule msemaji, wa ma kuntu adri an yatula bi zaman hatta ara dawlata al-awghadi wasufali, wa ma kuntu adri, wala nilikuwa sitegemei ayatula bi zaman, kwamba nitakuwa na umri mrefu, hatta ara dawlata al-awghadi wasufal, mpaka nione uongozi dola al-awghadi wasufali za watu ambao wako chini kabisa katika kima cha maadili. Yani mmejalia nyie kwamba BAKWATA ni nguzo katika nguzo za imani. Panazungumzwa kuna watu wako nyuma ya wale ambao wanapambana na mashia. Haya, na walio nyuma ya wale wanaotukana maswahaba ni kina nani? Kama hawa wanaopambana na mashia nyuma kuna watu, hawa mashia wenyewe nyuma kuna nani? Lazima kuna watu. Na hawa walioko nyuma ya mashia kiakili tu, Lazima utasema wale wanaowatetea mashia ndio walio nyuma ya mashia, ndio wanaotuma mashia watukane maswahaba. Basi samaha Allah, Mwenyezi Mungu atuepusha mbali. Hatusemi kwamba nyinyi ndio mnaotuma mashia watukane maswahaba, lakini mkiendelea kuwatukana mashia hatutoshindwa, mkiendelea kuwatetea mashia hatutoshindwa kuamini kwamba nyinyi sasa ndio mnawatuma mashia kinyume nyume huko huko nyuma mmoja watukane maswahaba, alafu mnasimama kuwatetea dhidi ya wale ambao wanapambana na mashia. Katika kadhia hii na kuhusieni, msihusishe viongozi wa serikali. Na nyie viongozi wa serikali, waheshimiwa mawaziri na wabunge na wakuu wa mikoa na wakuu wa mikoa na watu wa vyombo vya dola, msiingie katika hili, mtakuwa mnavunja katiba. Katiba inasema shughuli za mambo ya dini, ibara ya 20, ziko nje ya mamlaka ya dola. Msiingizwe humo kiurahisi rahisi tu mkaonekana mko kwenye majukwaa ya baadhi ya Waislamu kuwatishia au kuwatukana Waislamu wengine. Mtakuwa mnajipotezea credibility mbele ya Waislamu. Msione hicho kikundi mlichonacho cha mashehe mkadhani ndio Waislamu wote. Waislamu wengi hawakubaliani na kutukanwa maswahaba. Mtaingia katika hasira, na nyie ni watu wategemea kura. Mnakuja kwenye kura zetu mwaka wa 2025. Tutawanoti kwa majina. Nyinyi mnaoungana na wanaotukana maswahaba, tutawanoti kwa majina na hamtopata kura zetu ng'o. Tutatoa kura zetu iwe ni kwa mbunge wa CCM, mbunge ambaye hatukani maswahaba, awe ni wa upinzani, mbunge asiyewatetea wanaotukana maswahaba, mbunge ambaye anasimamia ubunge wake kihalali, sio yule anayekuja katika majukwaa ya wanaotetea watu wanaotukana maswahaba. Hatutokubali, hata kura zetu hamtopata. Ndugu zangu, kama nilivyosema, wako maulama ambao ni maulama wakubwa wa Al-Azhar. Mimi naomba leo nimzungumze mwanachuoni mmoja tu wa Al-Azhar Sharif kidogo, yani kidogo tu, wala sintokwenda mbali kwa sababu ya muda umetuzonga. Nazungumza katika kitabu kinaitwa Fatawa Kibari Ulama al-Azhar Sharif fi Shia, mujalada wa pili. Fatawa za wanawachuoni wakubwa wa Azhar Sharif kuhusu Shia ni katika silsila ya fatawa za Al-Azhar, mjaladati kadhaa. Huu ni mjalada wa pili. Hapa tamzungumza Sheikh Umar ibn Abdul Aziz Quraishi, ustadh al-aqida bikuliyati da'wati al-islamia Jamiatul Azhar Sharif Al-Qahira. Yeye ni profesa wa somo la imani, itikadi ya Kiislamu, bikuliyati da'wati al-islamia, katika kitivo cha dawa ya Kiislamu, Jamiatul Azhar Sharif, chuo kikuu cha Al-Azhar Cairo. Sasa nyinyi mashaka wengine wote, kabla ya kusikiliza, jipimeni tu kwanza na nafasi ya huyu shekhe tunataka kumzungumza. Mnafikia wapi? Robo, theluthi, nusu, mko sawa naye? Na muwe na ikhlas. Anasema alhamdulillahi wa kafa wasalamu ala ibadihi alladhina istafa wassalatu wassalamu ala nabii المصطفى وآله وصحبه أهل الوفاء والصفة وتابعين لهم بإحسان ومن على أثر قد اقتدى. أما بعد، ففي وقت idlahamma fihi alkhatab, katika wakati ambao kuni za moto umechemka, washtadda alkarbu, na matatizo yamekuwa mengi, waadhuma alatabu, wakhtalata fihi alhaqu bilbatili, na haki na batili sasa hivi imechanganyika mpaka uwezi hata kujua haki iko wapi. Maana unapomuona mtu na kilemba kama changu anazungumza, akazungumza Kiarabu na aya na hadithi, unaona huyu anasema kweli. Kwa wale awamu wanaona huyu anasema kweli. Kwa hiyo sasa hivi ikhtalata fihi alhaq wal batil, zama tulizonazo haki na batili imechanganyika, vigumu kuitambua. Walhabil bin nabil, zimekusanyika alhabil bin nabil, walam bil jahil walalim bil jahil, mwanachuoni na jahili wote wanaonekana sawa sawa tu. Wa adhamatil fitan, na fitna imekuwa kubwa. Wa kathratil mihan, na machafuko yamekuwa mengi, mauaji. Wa rakdul ilmu wa asan, na kusimama kwa maendeleo ya kielimu. Wanqalabatil umur, na mambo yamebadilika. Wazadati ad-dayajiri, watakallama ruwaibidha, na hata ruwaibidha, watu wa ovyo ovyo wanazungumza tu. Wadhara, wanazungumza kuhusu dini.
Wadhara alfisqa, na ufasiki umedhihiri. Wadhaufa ahlusunna, hili ndio kubwa. Dhaufa ahlusunna, ahlusunna tumedhoofika. Leo ahlusunna tunaona bila kushikamana na mashia hatuwezi kuwa na nguvu. Tunahitaji nini? Sisi ndio asilimia 99 hapa Tanzania. Mashia asilimia ngapi? Tukiwaacha pembeni tunaathirika nini sisi? Lakini eti tunaamini bila wao umoja wa umma hawezi kupatikana. Walipokuwa mashia hawapo, hakukuwa na umoja wa umma. Wadhara ahlul bid'ah, watu wa bid'a wamedhihiri. Wajtahadat rafidha, na rafidha yani mashia wamezidisha juhudi ya kueneza ushia wao. Wawafaqaha man la ilma lahum min ahli sunna. Allahu akbar, maneno anayasema Sheikh Umar. Wawafaqaha, na wamekubaliana na mashia, man la ilma lahum, watu ambao sio wao hawana elimu, hawana elimu ya kujua ushia. Min ahli sunna, miongoni mwa ahli sunna. Ndio maana wanawatetea. Wangejua kwa undani ushia na mashehe wa kishia na katika vitabu vyao wanasema nini, wangekuwa na ikhlasu hata kidogo, wasingesimama nao. Sheikh Umari Ustadh Al-Azhar anasema wawafaqaha man la ilma lakum min ahli sunna, wamewafikiana na mashia wale ambao hawana ilmu juu ya ushia katika ahli sunna, na ndio wengi katika mashekhe humu. Wala khilaq indahum min hadhihi almilla, wala khalaq indahum min hadhihi almilla, na wala hawana fungu katika mila yetu hii ya Ahlusunna wal Jamaa. Wanasu ma akramahum Allahu bihi min alminna hina ja'alahum min ahli sunna, na hao mashekhe wanaotetea mashia wamesahau Allah alivyowakirimu kwa neema yake akawajalia kuwa katika Ahlusunna. Ahlusunna maana yake wenye kufuata mwenendo wa mtume na maswahaba. Leo maswahaba wanatukanwa, hawa wanaojiita Ahlusunna wanawatetea wanaotukana maswahaba, wamesahau takrima ya Allah aliyowafanya kuwa wao Ahlusunna. Farahu yaquluna bitakribi baina ahlisunna wa Shia, wamekwenda kupigania ukaribu baina ya masuni na mashia. Wa ahdathu fi dini umuran shania, na wameanzisha katika dini mambo yasiyopendeza. Mshikamano wa masuni na mashia haupendezi. Wa minhum man shatama sahabat bishataimi fadhiha, miongoni mwa mashia ambao mnakaa nao mnakula nao, hao wamewatukana masahaba tena kwa matusi mabaya. Waharamu ma yakunu bainana wa baina shi'atu min qati'a, hawa mashia wa Ahlusunna wa leo waliokuwa waangalii takrima ya kuwa wao na Ahlusunna wanawatetea mashia. Haramu ma yakunu bainana wa baina shi'at min qati'a, wameharamisha alqati'a, wameharamisha utengano ambao ulipaswa uwepo baina yetu sisi masuni na mashia. Anasema maneno hayo Sheikh Al-Azhar katika mashehe wa Al-Azhar, kibaru ulama Al-Azhar Sheikh Umar Al-Quraishi anasema hivyo, waharamu ma yakunu bainana wa baina shia min alqati'a. Hawa wanaotetea mashia leo wameharamisha yale yanayopaswa kuwa baina yetu na mashia. Hakuna, kunatakiwa kuwa na nini? Alqati'a. Kunatakiwa kuwa na alhajaru, kunatakiwa kuwa na nini? Kuwa na albaraa bainana baina ahlusunna wa shia. Wahum yuriduna fi anfusihim wahum yarawna fi anfusihim annahum ahlul ilmi, wanafanya hivyo na wanajiona katika nafsi zao kwamba wao ni ahlul ilmi. Hayo maneno sio ya kwangu jamani, sije kaambiwa natukana mashehe. Anasema Sheikh Umar, wahum yarawna fi anfusihim annahum ahlul ilm, wanajiona katika nafsi zao kwamba wao ni ahlul ilmi, huku wanawaperemba na kuwapambia wanaotukana maswahaba. Wama yunaduna bihi min at-taqrib, na hicho mnachokiitia wanachokiitia katika ukuruba baina ya mashia na suni, inama huwa min babil hilmi wal hikma, eti kwamba ni mlango wa busara na hikma, eti ndio hikma ya kiongozi kwamba yeye anataka kuunganisha Waislamu, anatumia hikma. Anasema Sheikh Umar, innal ladhina yunkiruna ala shia ma hum alayhi, wale ambao wanawakataza mashia kwa yale walionayo, yani masheka wanaowapinga mashia, inama hum qaumun hudathaul asnani, wanadai kwamba hao ni watu ambao wana umri mdogo tu. Sufahaul ahlami, wanaopingana na mashia ni watu ambao sufahaul ahlami, hawana busara. Yukhalifuna ahla alislami, wanakwenda kinyume, wanapingana na Waislamu, wanapingana na umoja wa Waislamu. Wayufarriquna alkalimata wayumazziquna alumma, wanafarakanisha kalima ya umoja wa Islam na wanauvunja vunja umma mapote mapote. Haya ndio maneno tunayosikia kwa mashaka wetu. Haya maneno cha Umar anayarudia humo.
Min kibar ulama al-Azhar. Yaqulu hadha al-kalam qaumun ashabu amaim. Sikiliza maneno haya. Yaqulu hadha al-kalam, wanasema maneno haya ya kuwatetea mashia, qaumun ashabu al-amaimu, ni watu wenye vilemba, wa manasibu wa marasimu, ni watu wenye madaraka wa marasimu, na ni watu wenye hadhi. Ndio hao tunawaona wakubwa. Watukamu lahum atukaya walwalaima, wanaandaliwa wanaandaliwa hafalat, wanaandaliwa na walaima, wanaandaliwa na vyakula. Lakini la budda li sauti alhaq. Sheikh Umar min kibar ulamai Al-Azhar Sharif Umar al-Quraishi anasema walakin la budda li sauti alhaqi an yudawi wa an ya'lu. Hapana budi sauti ya haki an yudawi, itibu maradhi haya, itibu udhaifu huu uliotokea wa mashekhe wa kisuna kuwatetea mashia, wa an ya'lu, na hapana budi kauli ya hao wanaotetea maswahaba iwe juu. Qala Allahu ta'ala, anasema Mwenyezi Mungu, bal naqdhifu bil haqqi ala al batili fayadmaghuhu fa idha huwa zahiqu bal walakumul wailu mimma tasifun. Kwa hiyo ndugu zangu, nilitaka niwaonjesheni tu kwamba maulama, kibari ulama katika maulama wa Azhar Sharif wanapinga kabisa hii dawa ya takribu baina Shia wa Sunna, wito wa kuleta ukuruba baina ya mashia na masunna. Baada ya leo nitaanza silsila ya kuzungumza, nitaendelea na Sheikh Umar huyu huyu, alafu nitakuja na mashaka wengine wa Azhar. Allah namuomba anipe umri, wala akhafu fi lahi laumata laimi, wala siogopi kwa Allah lawama yoyote. Wanaonijua mimi wanajua niko hivyo katika jambo la haki, husimama hivyo hivyo, hata ningebaki peke yangu ningesimama hivyo hivyo peke yangu. Liannani khuliqtu wahidan, mimi niliumbika peke yangu. Wasaamudu wahidan, saamutu wahidan, nitakufa peke yangu. Wasaubathu wahidan farida, na nitafufuliwa peke yangu peke yangu mbele ya Allah, sintofufuliwa na mwingine yoyote. Idhan, enyi mashaka wenzangu mliokwisha simama kupambana na mashia, endeleeni, tuendelee kusimama, na insha Allah tutaandaa kongamano kubwa la mashekhe wote ambao wanapingana na hawa wanaotukana maswahaba, hawa mashia. Tutaalika mashehe kutoka Kenya, kutoka Uganda, kutoka hata nchi nyingine, waje izungumzwe habari ya ushia, ili hawa ambao wanazungumza kwamba tuwe na ukuruba wa mashia wapate kujua. Pengine hawajui, maana anasema msemaji, wa in kuntum la tadri, ikiwa wa in kunta la tadri fa musiba, kama hujui haya ya hatari ya ushia, huo ni msiba. Wa in kunta tadri, na ikiwa unajua lakini unajibaraguza tu, unapinga hiyo haki, falmusibatu a'dhamu, msiba ni mkubwa zaidi, kwa sababu utapotosha watu wengi, lakini hatutokubali uwapotosha Waislamu. Wa mahama kunta, uwe katika hali ya namna gani. Na nakuhusieni na usia nafsi yangu, tuendelee kuwapambania maswahaba wa Mtume. Hawapo leo, walishakwenda mbele ya haki. Atakayesimama kuwatukana hakuna atakayesimama nao ila wale wapenzi wa Mtume wa kweli na wale wapenzi wa maswahaba wa kweli. Aqulu ma tasmaun wa adu Allah an yajalana من الذين يقتدون بسنة حبيبنا المصطفى ومن أحباب أصحاب رسول الله ومن الذين ينصرونهم ومن الذين يقتدون بهديهم. وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.